Nikiwa mtaani kwetu sehemu za kujidai, natupia kijora kama hivi, nywele zangu nne kichwa, twende kilioni, bulbul. Wewe ukisema chungu wenzako wanalia na ndimu, huku ndo uswahilini. Nimekuja Banda mtaani kwao, sehemu za wachezaji za kujidai, maisha yao halisi leo nitakuletea kwenye Mgundi. Vile vile pia natufahamu tuko kwenye msimu wa Ndondo Cup. Ndugu zetu wana maisha yao nje ya mpira, huku mtaani wanaishije na wazazi wao, wake zao, majirani zao. Karibu sana Mgundini ukajionee Ndondo Cup 2020 tunatoboa. Ukiona uwanja umenoga, ujue katikati ya uwanja kuna wanawake wanashangiliaga. Wale wanawake wanatoka nyumbani, kuna wake za wachezaji pale, kuna ndugu za wachezaji pale, kuna vichenchede vimada vya wachezaji. Lakini mimi nimekutana na mwanamke sasa, sijui huyu ni nani, ndugu wa Banda au mlezi wa Banda. Heshima yako dadangu.
Poa, mambo.
Poa, waitwa nani?
Naitwa Shamimu Kiloko.
Ehe, niambie ndugu yangu, wewe pale Banda una mumeo, una mdogo wako, una nduguyo?
Mimi ni kama mwanachama wa Banda. Sina mume na ni katibu wa umoja wa kina mama wa Banda.
Sawa, niko na katibu wa umoja wa mama wa Banda, Banda FC. Niambie mamangu, wanawake tuna mchango mkubwa sana kwenye kuwapa nguvu wanaume wacheze mpira ngangari nganganga. Wewe kama wewe mchango wako ni upi kwa Banda?
Tuna michango mingi. Tuna umoja wetu kama hivyo, tunaisupport team kwa chakula, kuwapa hamasa uwanjani. Michango iko mingi, mengine siwezi kusema hapa.
Kuna story nazisega huko mtaani kwamba wachezaji mpira wa huku kwetu uswahilini, ingawaje pia wapo wachezaji mpira wa ushuani, lakini wachezaji mpira wanasumbuliwa sana na mademu wa huku. Hujawahi dadangu hata kumtamani hata mmoja tu katika wale, hata kama wewe ni dada na ni mlezi?
Kwanza nina mume, siwezi kumtamani mchezaji. Mimi nachotaka mchezaji anifanyie kazi yangu nzuri uwanjani basi. Ndio urafiki uko pale. Baina hapo sina urafiki na mchezaji. Urafiki wangu na mchezaji acheze vizuri pale, tupate pointi 3, shughuli imeisha.
Sawa, wewe kama dada na ni mlezi wa Banda, unaizungumziaje au unawazungumziaje wale dada ambao wako mtaani, wao kazi yao ni kubadilisha wanaume kwenye timu? Yaani kwa mfano leo kacheza na Saidi, kesho katembea na Jamali, wote wako kwenye timu moja. Wewe unawazungumziaje kama mlezi na kama dada wa Banda?
Hao hapo tunaita vya boli. Mimi nazungumzia, naambia kwamba wanajizalilisha tu, kwa sababu still mchezaji ana mke wake. Kwa hiyo anajizalilisha tu, anakutumia akimaliza hapo hana time na wewe. Kwa hiyo cha msingi ni vizuri wawe kama mimi, kama wanachama, kama washabiki, ampende mchezaji akiwa uwanjani, akimaliza kazi yake uwanjani basi.
Kuishnei. Wewe mpende mchezaji akiwa uwanjani, ukimaliza hapo Kuishnei, msiwazeeshe magoti yao yale jamani, tunahitaji wale baadaye tunawategemea waende kwa kama Samatta. Jamani, niko na mwenyekiti wa Banda FC, msije mkasema nimekuja kwa mjumbe, hapana. Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo.
Wa alaikum salam.
Sawa, heshima yako kwa mara nyingine tena, tukutana uwanjani siku zile Kinesi pale, leo naona nimekuja nyumbani kabisa.
Nashukuru tena, karibu sana. Huku ndo nyumbani, huku ndo Banda FC, makao makuu.
Sawa. Mwenyekiti, mimi nimefurahi kukuona, nimefurahi kuona umati wa watu nyumbani, kweli kumenoga. Ukisikia njoo nyumbani ujue nyumbani kuna neema, lakini hatujapewa maji, labda baadaye. Nimekuja nyumbani nikitegemea labda nitaona wachezaji wawili watatu nizungumze nao. Wapo hapa around wachezaji?
Wachezaji tumewaficha kwa sababu hata wewe hatuna imani na wewe vile vile yani. Inawezekana ikawa umetumwa kwa maana ile timu tunacheza nayo tunasikia ya serikali ile.
We.
Sasa isije ikawa yani umetumwa kwa ajili ya kuja kutufanyia hujuma. Wachezaji wapo hapo kambini yani.
Nilitegemea nitakuta wachezaji niongee nao japo mawili matatu, maana juzi ile siku kule Kinesi nilitegemea nitaongea nao pia nilishindwa. Wachezaji wamebanwa, wamekamatika kana kwamba wanajiandaa kuelekea mchuano hapo. Nataka uniambie sasa vipi? Nyinyi mambo ya waganga ganga, nimeambiwa nikija huku nyumbani nitamuona mganga wenu mtaalamu anayewatengeneza, ni kweli?
Kwetu sisi mganga ni Mungu tu. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza labda pengine sisi tukamtumia kwa ajili ya kutupa ushindi. Tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba wachezaji wetu wana uwezo, watatupa matokeo mazuri yani.
Dada heshima.
Marahaba, mambo vipi lakini?
Mambo poa, waitwa nani?
Mimi naitwa Neema Kiando.
Neema, wewe kwa Banda ni nani? Yaani ni ndugu zako, watoto zako?
Mimi dada mkubwa. Kwa hiyo katika banda hii, kwa sababu kaida banda imeanza 95 hivyo.
Mama we.
Banda haijaanza leo. Banda imeanza mwaka 1995.
Najiuliza kwanza 95 mimi nimezaliwa.
Sawa. Naomba tu unielezee vizuri. Banda imeanza 95?
Yes, imeanza 95. Kwa hiyo sisi wengine wote tunakuaga kama inaenda, tunakuwa, tunaacha, tunaenda, ndio hivyo vizazi na vizazi. Kwa hiyo banda kama banda hatujawahi kuizindua. Tunaifanyaga birthday tu. Imetimiza miaka fulani, imetimiza miaka fulani, ndio kama hivi.
Mwaka huu Banda imecheza miaka mingapi?
95 up to now tuna 20 25, tuna 20 25.
25. Banda na miaka 25. Kuna wengine hapo tulikuwa tujazaliwa. Nataka uniambie, wale watu walikuwa wanasema kwamba mmechukua wachezaji wakubwa kuweka kwenye timu yenu ili ifanye vizuri.
Wakubwa kama yupi?
Sikuangalia, lakini wao walikuwa wanazungumzia, hawakutaja mtu jina. Sasa nikataka kufahamu, je, ni kweli mmechukua wachezaji kutoka kwenye timu kubwa ili mweke kwenye Banda afanye vizuri kwenye ndondo?
Labda nikwambie hivi, walivyomuona Kiimbwa. Kwao Kiimbwa Sinza Boys wamemchukulia kama star. Sisi Banda hatuna mchezaji star. Sisi kila mchezaji wa Banda ni hawa wamoja. Kwa hiyo sisi mchezaji yoyote mwana Banda anacheza, sisi hatuna star.
Maneno ya dada hayo. Haya, mlikuwa mnasema juzi kwamba wamechukua wachezaji wakubwa ili wafanye vizuri wawafunge sijui. Ndugu yangu, hawajachukua mchezaji mkubwa, wamesema wao wale ni watu wao wa nyumbani. Ehe, dada mambo?
Poa, vipi hali?
Salama. Niambie sasa, mnaenda kucheza na Twalipo vipi? Wewe unaelezaje mechi ya kesho?
Tunaenda kucheza nao kwa kujiamini, yani tuna uhakika kwamba tutashinda. Yani uhakika wa ushindi tunao, na ndio maana tunajiamini. Kwa hiyo ngariba yoyote wagaogopagi mkojo.
Kwamba
Kwamba tuna uhakika na ushindi, lazima tuje nao ushindi, na sasa nikiwa kama mweka hazina wa kina mama.
aha, hapo ndipo napataka mimi. Ina maana mweka hazina akina mama yuko hapa, anakwambia ngariba haogopi mkojo. Aya, niambie sasa, wewe ndio yule mshika hela za mama mama hapa mtaani wote. Vipi? Naweza kuniambia chochote? Ulishawahi kuchangia hela au kutoa hela ukampa mchezaji bila kuambia wenzako, ukatoa kwenye hiyo sehemu unapohifadhi?
Hapana, lazima tuongee wanawake wakubwa wote, tukae kwa pamoja, tunashirikiana, tunafanya. Alafu hakuna mchezaji ambaye tunamlipa. Wachezaji wote wa hapa hapa Banda. Yaani wote wachezaji wazawa wa hapa hapa.
Mambo vipi?
Safi mambo.
Mbona daftari kubwa vipi?
Mimi ndio mwanachama wa Banda Liare Liaria kabisa. Niko kwenye mambo ya kuchangisha Banda Sports Club. Kesho ni ushindi tu, hamna lolote.
Hebu niambie.
Naam.
Sasa hapo umechangisha ushapata shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Nishapata kama 60,000 na bado naendelea kuchangisha.
Target yako ni shilingi ngapi?
Target yangu ni 150,000.
Ah, bado kidogo utapata tu hapo. Bado kidogo utapata.
Bado kidogo na ishara Mwenyezi Mungu yupo, atujali tutafika kiwango chetu.
Ulishawahi kuchangisha hela ya timu alafu ukala kidogo tamia?
Siwezi nikala hela ya timu. Kutokana mimi hapana, siwezi nikaongea mambo ya chama na mambo ya siri ya kwenye klabu.
Ninong'oneze, ninong'oneze. Kwa ushawahi kula tamia?
Siwezi nikala hata 500.
Uwezi.
Siwezi.
Bwana daftari la hela, lakini mwenyewe anasema hajawahi kula hata shilingi 10. Mimi sijui.
Hii daftari la hela kweli.
Haya.
Hili daftari la mapesa, uangalie wanachama wanachanga kwa kinachojaliwa ndio.
Bwana, nimekutana na kocha mwalimu mwenyewe wa Banda FC. Sasa watu wako kambini, mwalimu yuko hapa. Ah, mwalimu kumbe kuja kwa ajili yangu. Basi sawa. Jamani, mwalimu yuko hapa. Msije mkasema hao tumezulabila sana, mwalimu hayupo. Mwalimu yuko hapa naye atazungumza. Mambo?
Poa.
Hebu niambie mwalimu, tumeona juzi vijana wako umewafua vilivyo sana wakaua pale Kinesi. Je, mechi wanaenda kucheza na hao Twalipo, vijana vipi?
Mimi vijana wangu wako vizuri wote na hamna kijana yote ambaye mwenye matatizo mpaka muda huu, wote wako vizuri. Sijui labda tuamkavyo watamka katika hali gani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ila kwa sasa wote wako vizuri na timu yangu nimeiandaa kwa sababu ya maandalizi ya mechi ya Twalipo.
Labda nikuulize swali moja la kizushi. Juzi wakati niko tu kule Kinesi, kuna dada mmoja kutoka Sinza Boys akawa anasema kwamba timu ya Banda kuna wachezaji wanaocheza sijui ligi gani huko juu juu, mmewachukua mkawaweka pale. Hebu tuelezee kidogo, kuna wachezaji mmewachukua mkawaweka pale au ni wachezaji wengine lakini wanatoka Banda?
Vijana wote wanatoka Banda na wengine tofauti na hapa Banda, kwa sababu kisa mfuko ndo nasema. Maandalizi yako mfukoni. Kuchukua mchezaji nje na hapo kulingana na mazingira ya uwezo wako wa timu ilivyo, kwa sababu timu yangu inajieneza kila kona, mfuko uko vizuri. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuchukua mchezaji wa aina yoyote kumleta ndani ya Banda. Hata nikimchukua Messi anaweza akaja Banda.
Messi.
Uwezo.
Pale sema maneno yangu, maneno ya kocha. Hata akitaka kumchukua Messi haina shida. Yaani anakwambiaje? Pesa inaongea sawa. Kuelekea sasa kwenye huo mchuano, wanafunzi wako zao kambini, wanapiga zao kambi, we mwalimu uko hapa, niambie, umenielezea jinsi gani umejiandaa, na nataka uniambie siri gani hasa unatumia, maana naona vijana wako kwa uwanjani hawataki mchezo, wanakuwa serious.
Mbinu ni wewe mwenyewe mwalimu, kulingana na tekniko ya mechi utakavyokuta. Uiangalie mechi unayokuta mpinzani wako kajiandaa vipi, na wewe ndo unajiandaa kulingana na mechi utakayokutana nayo. Kwa hiyo ikategemea kwamba watu ni wachezesha juzi na mechi ya kesho ndo watakuwa ni hao hao. Tayari shatambua mechi ya kesho ina ubora gani na udhaifu gani, na mimi nimetengeneza kulingana na hali ya timu nitakayokutana nayo kesho. Na timu yangu ipo vizuri, iko kambini kwa sababu nimekuja kwa sababu ya wito wenu kwamba nimehitajika kuja kutoa maelezo kulingana na timu yangu jinsi ilivyo. Yeah.
Jamani, tumshukuruni mwalimu, maana walimu ndio wanafundisha watoto wanakuja kwa marais, walimu hao ndio wanafundisha banda kwenda kucheza. Yaani huyu ni kocha wa banda jamani, heshima yako. Hata mapenzi. Eti hata mapenzi unafundisha?
Hapana, hapana.
Afundishi mapenzi bwana, mwache. Niko na tembo lakini sio mnyama. Hebu niambie banda imetoka wapi? Historia ya banda, jina la banda lilitokana na nini? Unafahamu nafikiri inaonekana wewe ni mkongwe huku.
Mimi mkongwe, hilo jina la Banda lilitokana na kaka zetu na baba zetu. Sababu ya Banda, kulikuwa na kaka zetu ambao walianzisha banda la kuuza chipsi.
We, maneno hayo.
Na hilo banda la kuuza chipsi ndio ilikuwa kama ni kijiwe cha kaka zetu, baba zetu, ni eneo lao la kupumzika pale na kumsaidia yule muhusika ambaye anauza zile chipsi pale kumenya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo majumbani tukawa tukitumwa labda nenda kamuite kaka yako, basi ni nenda kamuite kaka yako Banda. Kwa hiyo tunaenda pale kwenye ile banda, kwa hiyo mwenye kaka, mwenye baba anakuwa anaitwa nyumbani, kwa hiyo jina likawa limepatikana kwa design hiyo kwa sababu ya lile banda, na lilikuwa ni kusanyiko la kaka zetu wa kimtaani, watu wazima fulani ndo walikuwa wanakaa hapo kwenye hilo banda kwa stori, kwa kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Ehe, na isitoshe kwamba ilikuwa ikifika jioni by saa 10 wengi wao walikuwa wana uwezo wa kwenda kucheza mpira, walikuwa wanaenda NIT kwa sababu uwanja kipindi hicho tulikuwa tunatumia NIT. Ehe, tunaenda pale, watu wanaenda wanafanya mazoezi, usiku wakirudi kwamba wanaenda wanabadilika, wakirudi kwamba kijiweni ni banda. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya huku kwetu kuitwa Banda.
Ukiona nimevaa kijora ujue chochote nataka. Yaani ukiona nimevaa kijora ujue niko tayari kwa lolote. Ukitaka tuombeane dua sawa, ukitaka shari sawa. Mimi ndo kamshange. Nacheka kama mazuri wadahi. Ngoja niweke mguu juu mie. Umewasikia na banda walivyojinadi eh? Sifa zao, mbwembwe zao. Basi nikupe tu taarifa. Ili kupata yanayojiri kwenye Ndondo Cup, uwe wa kwanza kusubscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA ili kupata yanayojiri kwa haraka. Ndondo Cup 2020 tunatoboa. Kwa herini.